إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, katika kipindi kilichopita tulizungumzia namna gani shetani ni adui yetu, na katika uadui wake ameona atupate vipi kutuingiza katika moto, na akabuni kutengeneza kitu kinaitwa shirki. Shirki ambayo aliibuni yeye ni kuwatoa watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuabudu visivyokuwa Allah. Na kama tulivyoongea katika zama au wakati wa Nuh alayhi salam, ndipo shirki ilipoanzia, baada ya kuwashawishi wale watu na kuwaambia kwamba hawa watu ni wema na waekeni mapicha yao ili waweze kukumbuka kwamba hawa watu walikuwa wema, lakini hakuwa na maana kwamba yeye alikuwa anataka watu wawakumbuke wale watu, lakini alikuwa anawavuta polepole kama tulivyoambiwa, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Shaitani anamvuta mtu pole pole, anamvuta mtu taratibu ili aweze kumuingiza katika mtego wake, anamvuta pole pole. Kwa hiyo alivyoona kwamba hawa watu wameshakubali kuweka mapicha, baadaye akaja tena kwa njia nyingine kuwaambia kwamba hawa ndio watu waliokuwa, hawa ndio walikuwa miungu ya babu zenu. Na watu walikuwa hawana ilmu, watu wamesahau, watu hawajui historia, wakaanza kuabudu ibada zile za wale watu walikuwa wamewekewa masanamu yao, wale kina Waddan na Yaghutha wa Yauqa na Nasra. Hawa watu walikuwa watu wema, lakini hawakutaka watu hawaabudu ila kwa njia ya sheitani. Na amechukua ahadi sheitani akisema, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawatengenezea yani ardhi, yani mambo ya ardhi, yani waone mambo mabaya kuwa ni mazuri, kama jambo hili la shirki. Shirki ni jambo baya. Shirki ni kitu ambacho Allah hakipendi. Shirki Allah hana huruma, pamoja na huruma zote alizokuwa nazo Allah, lakini kwa mshirikina Allah hana huruma yoyote. Atakayemshirikisha Allah, Allah hana huruma naye, hata awe nabii, hata awe nani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashamwambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Umeletewa wahi we Muhammad, na wengine kama wewe waliletewa wahi. Ukifanya shirki tu, basi kila kitu chako kitaharibika. Kwa hiyo shetani anajua sana kwamba shirki ni kitu kibaya. Kwa hiyo akawatengenezea wale watu wakenda wakaabudu pole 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 mpaka ibada ikawa kubwa, watu wengi wakawa wanaenda kuabudu yale masanamu. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wake na nabii wake Nuh alayhi salam kwenda kuwakanya wasiabudu yale masanamu, yale ni masanamu, yale ni masanamu, la tanfa'u wala tadhuru, hayasaidii wala hayadhuru. Lakini watu walikuwa wameshajazwa fikra na Iblisi na wakawa wanamfanyia uadui Nabii Nuh na hawataki kusikia. Akija Nabii Nuhu kuwaambia maneno ya kuachana na yale masanamu, wanaweka vidole kwenye masikio. Yani imekuwaje mpaka sheitani akawadanganya kiasi hiki? Ujue kwamba sheitani ana vitimbi vingi sana vya kupoteza watu, na Saa nyingine sheitani anaweza hata akajifananisha na mtu akajifanya mtu mwema ili aweze kumpoteza mtu kwa uzuri, kwa urahisi zaidi. Na saa nyingine anaweza akaingia kwenye vichwa vya watu na kupandisha ili watu waone, hey, ana nini huyu? Ah, huyu ni mzimu, mimi ni mzimu wenu, mumeniacha siku nyingi. Hizi zote ni fikra za sheitani. Na wakati wa Nuhu ndio ibada za mizimu. Hawa watu walikuwa wamekufa wakaanza kuabudiwa baadaye, ndiyo maana ya mizimu. Kwani mizimu ni nini? Mizimu ni watu waliokufa, watu wakaja wakawaabudu, ndio mizimu. Sasa ibada ya mizimu uielewe, chanzo chake ni sheitani. Ni sheitani ndio aliyeanzisha ili aweze kuwachota watu, kuwaingiza katika moto, na anajua wakishafanya shirki salama na Allah itakuwa hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, tufahamu swala la shirki ni swala zito, ni dhambi moja kubwa sana. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa sana, ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa sababu dhulma vipi? Unachukua haki ya Allah unampa asiyekuwa Allah, unampa ambaye ni kiumbe ambaye ye mwenyewe hajiwezi wala hajijui wala hajitambui. Unatoa haki ambaye ameisimamisha mbingu na ardhi, ndio haki yake, anayekupa pumzi, anakupa uhai, anakupa kila kitu, unaenda kuchukua unapeleka katika viumbe ambavyo havina uwezo wa aina yoyote. Kwa hiyo hii zote ni fitna na ni majaribio ya shetani ili aweze kuwapata watu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shetani anatafuta watu ili awaingize katika moto, na moto anaotaka yeye shetani ni ule moto kweli kweli, kama yeye atakavyoungua, kama yeye atakavyokaangwa, basi na watu wengine wakaangwe hivyo hivyo, hakuna msamaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Mtu mshirikina ajue kwamba siku ya kiyama hatoingizwa peponi. Allah anasema ni haramu kuingia peponi, na mashukio yake yatakuwa ni motoni, na hapo ndipo yatakuwa ndio maishio yake. Allah tuepushe na moto. Lakini sababu yote ni nani? Ni sheitani. Sasa sheitani ametengeneza ushirikina, mizimu. Mizimu leo inaabudiwa sehemu nyingi sana. Hebu wewe fikiria, ni wangapi leo wana imani za mizimu? Ni wangapi leo? Hivi tunaweza kusema sheitani amefanikiwa au hajafanikiwa? Jibu lake ni kwamba sheitani amefanikiwa. Kwa sababu gani? Hebu angalia idadi ya watu wanaoabudu mizimu, wanaoabudu masanamu, watu paka wanaabudu panya, watu wanaabudu nyoka, watu wanaabudu tembo, ng'ombe, wanaabudu vitu mbalimbali ambavyo sio haki ya kuabudiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa ni watu wafahamu kwamba hizi ni fitna za nani? Za sheitani. Hizi ni fitna za sheitani. Anayeelekeza watu huko ni nani? Ni sheitani. Kwa hiyo ujue kwamba fitna za sheitani ni hizi, na sheitani ni adui yetu. Inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani ni adui yenu na mumfanye kuwa ni adui. Hakuna kujiendekeza na mashaitani. Oh, shetani amepanda kichwani, ataka hivi, ataka kuchinjiwa. Ni shirki hiyo anayotaka kukuingiza. Shetani anajua kabisa ukishamfanyia yeye ushirikina, basi umekosa radhi za Allah, umekosa rehma za Allah, umekosa neema zote ambazo amekupa Allah hapa duniani na akhera. Umeshaachana na Allah. Allah anaichukia shirki kuliko vitu vyote anavyovichukia, lakini shetani ameitengeneza shirki. Wazayyana lahum a'malahum faraahum hasana, akaitengeneza shirki. Leo angalia wale watu wanaoabudu mashetani, wanaabudu masanamu, angalia walivyoitengeneza ile ibada. Yaani mpaka mtu ambaye hana imani anavutika. Nenda katika majumba yale ya ibada zao, angalia Wachina, Wahindi wanavyoabudu masanamu, unakuta wananyenyekea. Leo angalia shetani alivyoweza kumdanganya mwanadamu mwenye akili tena. Hivi kuna watu wana akili kama Wachina? Wachina wanavyorusha ndege, Wanatengeneza magari. Hakuna kitu leo ambacho hakina lebo ya China, lakini utamkuta mwenyewe anaabudu kijisanamu kidogo hivi ambacho pengine kimetengenezwa na kampuni yake mwenyewe, na vile visanamu vinauzwa vimeandikwa made in China, vyenyewe vimetengenezwa, lakini bado shetani ametoa akili, amempokonya mwanadamu akili aende akaabudu masanamu. Hivyo hivyo kwenye mizimu. Leo wewe unaenda kwenye milima, unaenda kwenye miti, unasema oh, tuna shida, tunaomba utusaidie, watoto wagonjwa, kazi hakuna. Unaongea na nani pale? Hivi akili yako inakutuma nini pale unapoongea na hivi mfano vile ukisema tumekuja, ukijibiwa wewe utakuwaje? Mfano wakamwambia haya, karibu, njoo tukusikilize, utapona kweli wewe? Yaani akili yenyewe inakataa hivyo vitu ambavyo unavyovifanya, lakini shetani amepamba jambo la shirki. Leo ushirikina umekuwa mwingi katika mambo mbalimbali, na yote hii ni shetani anataka wamwabudu yeye, na Allah anasema anibuduni, muniabudu mimi peke yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewe kwamba shetani ni adui yetu na anatupeleka pabaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitna za shetani na atuepushe na shirki, na atujalie wale ambao tukiondoka duniani tunaondoka na kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.